Yesu wa Nazareti, uwe kwenye dini nzuri namna gani, hiyo dini haitakusaidia.
Without Jesus of Nazareth, you may be in a good religion. It won't help you.
Uwe na nabii mzuri namna gani, hiyo nabii hatakusaidia.
Having a prophet, he shall not help you.
Hakuna namna.
There is no way.
Dhambi ya mwanadamu inakaa, na kwa sababu ya dhambi ghadhabu ya Mungu itaachiliwa.
Sin of man can stand. And because of sin, the wrath of God will be released.
Hakuna atakayeachwa bila kujali cheo chake, bila kujali cheo chake ndani ya serikali za dunia, bila kujali cheo chake ndani ya dini mbalimbali za dunia.
No one be spared. Without worrying the status, without worrying the position in the government, without caring the position in different religions.
Anayeweza kutuondoa kwenye hukumu inayokuja ni Yesu pekee,
Who is able to take us away from this judgment coming? It's only Jesus.
maana alishaichukua hukumu hiyo juu yake mwenyewe.
Because he already took it, this judgment, upon himself.
Put your trust on him.
Eka imani yako kwake.
Without him,
Bila yeye
you are perishing.
wewe unapotea.
And you will perish forever.
Na unapotea milele.
Kama hautafanya uamuzi huo leo.
If you do this decision today,
Mtu yeyote asikudanganye kuweka tumaini kokote, hata juu ya jina la dini yako, hata juu ya jina la nani na nani.
nobody should deceive you. Putting your hope anywhere else, even the name of the religion, upon anyone and anyone.
Weka tumaini kwa Yesu wa Nazareti, kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini Yesu ndiye aliyechukua dhambi yako.
Put your hope to Jesus of Nazareth. That yes, you're a sinner, but Jesus, he took away your sin.
Wewe ulikataliwa, lakini kwa sababu ya Yesu umekaribishwa.
Yes, you're rejected, but because of Jesus, you are brought closer.
Wewe Mungu alifanya toa nisimwone mbele ya uwepo wangu, lakini kwa sababu ya Yesu Mungu alisema mlete, namhitaji, nampenda, and that is the cross.
God said, go away, away from my sight. Because of Jesus, he said, okay, come close to me again. I need him. I love him. Na huo ndio msalaba.
Can you say amen?
Sema amina.
Can you say hallelujah?
Sema hallelujah.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sema tena asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Na ndio maana wote tunaoelewa kilichofanyika, tutaonyesha kwa Mungu, thank you for what you did on us, kwa kuonyesha hata kwa fedha zetu, hata kwa vitu tulivyo navyo.
All that we understand what was done will show to God. Asante kwa kile ulichokifanya kwa ajili yangu. Even by your money, even by what you already have.
Jumapili ijayo, kila familia, kila mtu aje na sadaka.
The next Sunday, every family, every person, come with the offering.
Itaitwa sadaka ya Pasaka.
It's a Passover offering.
Tunatoa mbele za Bwana kumwambia asante kwa ajili ya alichofanya katika maisha yetu.
Give it before God, telling him thank you for what you did upon my life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunataka kutambua alichofanya Yesu kwa ajili yetu, kwa mali zetu pia.
We want to acknowledge what he did for us by our own wealth.
Tutakuwa na ibada ya kusifu kwa ufupi kabisa, lakini wewe uje na sadaka yako mbele za Mungu, umwambie asante, kwa sababu bila Yesu, yani nataka nikwambie, hatuna ujanja wa.
We'll have a praise and worship session in a briefly, but just come with the offering before God. Tell him thank you. Because without Jesus, let me just be honest with you.